Kuna wakati nafikia sasa hapa jamani, inabidi watu waachane. Lakini nisikilize kisomo changu sasa hapa. Lahdhatun, huyu wakati waja wa Allah, yadhharu fiha aslu kulli insanin wa haqiqatu akhlaqihi. Hapa ndo utamjua mtu ni nani, tabia yake ikoje wakati wa kuachana. Hapa kuna mtu utamshangaa, lakini leo na mili huku unamtazama mwanamme shekhe, unaingia anakuambia shekhe, aya zako weka pembeni, anakuambia ni aya zako. Yaani hapa mimi nikishaamua, wanasema sijui kama na huku ndio lugha inatumika kwamba mimi siogopi jini wala jabari. Maskini basi angelisema ogopi jini sawa, lakini jabari unamjua, kesha chafuka. Hapa ndugu zangu, inabidi watu waachane. Msikilize huyu sahabia, wanafunzi wa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, tatlubu an tufariqa zawjaha. Mama anamuomba Mtume, naomba tuachane na mme wangu. Ya Rasulallah, Thabit ibn Qais, Thabit mme wangu Thabit ibn Qais, ma u'tibu alayhi fi khuluqin wala din, mme wangu Thabit siwezi nikamlaumu kwenye tabia, kwenye dini yuko vizuri. Walakini akrahu al-kufra fi lislam, lakini ninachokopa mimi ya Rasulallah, nikiendelea kuishi naye nitakufuru mimi. Mambo yamebadilika. Allah ndiye aliyetuumba, anatujua. Katika riwaya nyingine mama alimwambia Mtume, walakini la utiquhu, yani mme wake amekuwa kama vile ni mzigo juu ya kichwa, siwezi tena nikavumilia. Ya Rasulallah, inabidi tuachane tu. Ndiyo waja wa Allah, nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anamsikiliza mwanamama, lakini mme wake Thabit, wa huwa yuhibbuha wa yuriduha, bado anampenda, bado anataka waendelee kuishi. Mama amekataa. Subhanallah. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu kwamba hapa mama, maadamu amekataa, mrudishie mahari. Nimeleta hii hadithi ambayo kwa upande wa kina mama kuonyesha tu kwamba kuna wakati nafikia hali haikubali watu waende tena pamoja, haikubali kabisa. Rasul kuiona hii hali na kusikia maneno ya mama akamwambia rudisha mahari. Kwa hivyo kuna wakati inabidi tu watu waachane, lakini katika kuachana tunasema sisi katika lugha ya Kifaransa huko ni esheke ya maisha, ni kufeli. Kwa nini? Si huyu mme, si huyu mke, kila kwenye atakwenda akiolewa na mme mwingine, watu watakuwa wanasema pakitokea matatizo, ule mme anasema yale walisemaga ni kweli, huyu mama haeleweki. Na huyu baba akileta mke mwingine tu, wakigombana kidogo, anamtizama hasemi, lakini mazungumzo ya moyo ndo yale niliambiwa, huyu baba kwa kweli wapi. Kwa hivyo hakuna, japokuwa una haki. Ndio maana Allah akatuonea huruma, akatazama hawa wawili wanaachana, walizoea kuishi nyumba moja, wanajifunika shuka moja, wanacho kizazi. Sasa imefikia fasi wanalazimika kuachana. Msikilize Allah akasemaje Allah tabaraka wa taala katika surati Nisai aya 130, wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi. Sikiliza hiyo lugha ya Qur'ani, hata ndio imefikia basi wameachana.
Allah hajasema imefikia basi kutupana, ikibidi ndio imefikia sawa, wameachana. Yeye mwenyewe Allah kwa huruma wake na mapenzi kwa waja wake atamtosheleza kila mmoja kwa wasaa wake. Anaona huyu anakwenda huku, Allah anamtizamia kitu, anakufungulia baraka zake, na huyu anakwenda, Allah anamfungulia baraka zake. Lakini wakati gani watu wanapata hizo baraka? Ndio kisomo changu ndugu zangu Waislamu. Wakati gani? Allah anatuambia katika 229 surati al-Baqara, at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan. Sikiliza vizuri haya maneno kwamba talaka ya kumrejea mwanamke ni mbili. Talaka za kumrejea mwanamke ni mbili, ya kwanza na ya pili. Lakini mambo yakiwa ndio mazito, Allah anasema mambo yamekwenda, wanasukumana, fa imsakum bima'rufi. Sikiliza lugha imetumika hapa, ndiye ameshampa talaka, lakini ikibidi kumrejea amrejee kwa wema, kwa neno maarufu. Lakini ikibidi waachane, au tasrihum biihsan, au waachane kwa neno ihsan. Kwa neno ihsan, hapana dhulma ndani yake, hapana kupita mipaka. Kuweni na huruma hata kama ndo mmeachana, lazima muachane, baki naye kwa wema au muachane kwa ihsan. C'est soit la reprise conformément à la bienfaisance, wanasema Wafaransa, ou la libération avec gentillesse. Sikiliza hiyo lugha yenu, lugha yetu hiyo sisi jamani, na kuonjeni kidogo hiyo. Naam, wallahi kwamba wakati wa kuachana watu inabidi waachane, lakini ikibidi kubaki naye, baki naye kwa wema, na hata ndio imefikia muachane, achaneni kwa ihsan, bila dhulma ndani yake.